Ya, wala usijiulize huo moto unahusiana na nini kwenye episode hii hapa. Hii hapa ni Kitana. Kwanza kabisa Ahena Mantale, wote mnaoitazama ama mnaofuatilia uchambuzi huu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tayari Ngalewa amepata kutambua kwamba ni yupi ambaye alihusika na kumpa sumu chifu. Yaani kifupi ni kwamba chombo kilichotumika kumpatia chakula chenye sumu chifu kimegundulika, na hii ni mara baada ya kufanya uchunguzi kuhusiana na ile sumu iliyoweza kutumika kumfanya chifu aweze kuwa dhoofu mpaka sasa hivi. Sasa unaweza ukatuambia kwamba hicho chombo ama hicho chungu ambacho kimeweza kulipuka moto kinahusiana na nani? Ni yupi ambaye alitumia chungu hicho hapo kuweza kumpikia chifu chakula? Je, atakuwa ni Nandela au atakuwa ni Malikia Mkuu, nikimaanisha kwamba Mama Nzula? Nafikiri kwamba hicho chombo kitakuwa ni cha Mama Nzula na sio mwingine kabisa. Sasa moja kati ya vitu pia ambavyo tuliweza kuona kwenye episode hii ni kwamba Zumo aliweza kumfuata Kitana kwa ajili ya kuenda kumsaidia baba yake ama chifu wa himaya ya Mantale, lakini Kitana aliweza kukataa na kumwambia kwamba haitawezekana kwa sababu hajapata ruhusa kutoka kwa Mr. Ngalewa. Sasa ni kuombe usubscribe kwenye channel hii ya Anova Films, na mimi ninayekuletea simulizi unaweza ukaniita Anova. Sasa ni kipi ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo? Kaa karibu na mimi usitoke, kwa sababu leo nitakwenda kukuchambulia kila kitu hatua kwa hatua ili uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa nafikiri kwamba Kitana ametumia akili kubwa kuweza kukataa kitu alichoambiwa ama jambo aliloambiwa na mtoto wa chifu, nikimaanisha kwamba Zumo, ya kwamba aende akamsaidie baba yake kutokana na kwamba kwa sasa hali yake ni mbaya. Kitu ambacho amekifanya Kitana, kwanza amejisaidia yeye mwenyewe. Sidhani kama hata kama Kitana angetoa msaada kwa chifu, sidhani kama chifu angemwacha, na wote tunatambua kwamba chifu hataki kabisa kuona watu ambao wanaitwa wachawi, kwa sababu anaamini kwamba hawa watu wanaweza wakamchukulia utawala wake ama wanaweza akachukua kiti ambacho anakikalia kwa wakati huu. So nafikiri kwamba hata kama Kitana angeenda kutoa msaada kwa chifu, hatima yake ingekuwa ni kifo na sio vile alivyoahidiwa na Zumo ya kwamba ataweza kumlinda. Sawa, ataweza kumlinda walinzi wasimfanye kitu chochote kile, lakini je, ataweza kumlinda kwenye mikono ya baba yake pindi ambapo ataipata fahamu? Nafikiri kwamba asingeweza. Lakini pia kitu ambacho nimemheshimu sana Kitana ni kwamba Kitana anaheshimu maamuzi pamoja na mawazo ya Ngalewa, mtabiri mkuu wa himaya ya Mantale. Moja kati ya maneno ambayo ameyatamka ya kwamba hawezi kuenda kumsaidia chifu wa himaya ya Mantale wakati mtabiri wa himaya ya Mantale hajasema kwamba ameshindwa. Hii hapa itaonesha kwamba Kitana amemdharau, lakini pia hata Zumo amemdharau mtabiri mkuu wa himaya ya Mantale, nikimaanisha kwamba Ngalewa. So kitu kama hicho hapo, nafikiri kwamba Kitana anastahili kupewa pongezi, pamoja na kwamba nimeshaanza kuona dalili za kwamba Kitana kuna siku atakwenda kudondokea kwenye shimo zito ambalo itakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kujichomoa, kwa sababu anatumia nguvu ambazo sio za asili. Yani nguvu anazozitumia kuna siku zitamhitaji aweze kutoa kafara kubwa zaidi ili aweze kulipia juu ya kile alichoweza kukifanya kwa kutumia nguvu hizo. Wote tunatambua kwamba hizo nguvu zinatoka kwa Bibi Nyanza. Yani Bibi Nyanza anataka kumtumia Kitana kupitia hivi vitu vidogo vidogo ambavyo amekuwa akimfanyia Kitana pindi ambapo Kitana anahitaji msaada wake. Yeah, kitu kama hicho hapo. Kama nilivyoweza kukwambia kwamba unaweza ukaniita Anova, lakini sehemu hii hapa ni sehemu maalum kabisa ambapo tutabadilishana mawazo kuhusiana na kile ambacho wewe unafikiria kuhusiana na hii tamthilia ama mwenendo mzima wa episode hii hapa. Hii hapa ni Kitana kama ulikuwa umesahau. Sasa take a break, alafu nikupitishe sehemu ambazo nafikiri zilikuwa ni sehemu za muhimu zaidi ambazo ziliwafanya wengi waitazame zaidi ya mara moja tamthilia hii hapa ama episode hii hapa ya Kitana. Moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ni best ni kuhusiana na kile kilichoweza kufanyika hapo pindi ambapo Kitana aliweza kuonesha uwezo wake ya kwamba ana nguvu kubwa kwa upande wa wachawi. Sasa unafikiri ni madhara gani ambayo yatakwenda kutokea kama jinsi ambavyo tuliweza kuona hapo awali? Kitana alionyesha nguvu kwa kila mtu moja kwa moja, ikapelekea watu waanze kujua kwamba Kitana ana nguvu, kitu ambacho kimewafanya wengi waamini kwamba Kitana ni mchawi na sio mtu mzuri, wakati yeye ndo mtu ambaye anatoa misaada na kuwasaidia watu kila siku. Sasa unafikiri kwamba ni madhara gani ambayo yatakuja kujitokeza hapo mbele pindi ambapo ama wakati ambao Kitana ameonyesha kwamba yeye ana nguvu kubwa Kuliko wachawi. Tuliweza kuona jinsi ambavyo aliweza kumdhibiti Mwakalinga aliyeonekana kuwa na nguvu kubwa kabisa kuliko wachawi wote, lakini pia tumeweza kuona namna ambavyo alimdhibiti hata Bibi Kabula ama Mama Kabula. Sasa Mama Kabula kwa wakati huu tumeweza kuona tayari ameanza uhalifu wake, yani kiufupi ni kwamba hakukoma. Sasa ni faida zipi ambazo zinapatikana kwa hiki kitu ambacho amekifanya Kitana? Nafikiri kwamba tayari wachawi watakwenda kumwogopa zaidi, lakini kuna hasara yake pia ujue ni kwamba tayari wachawi wamegundua kwamba Kitana ana nguvu, hivyo kitu kinachokwenda kufanyika ni kwamba watakwenda kujipanga zaidi na kuunganisha nguvu zao ili wahakikishe kwamba wanamtia sehemu ngumu Kitana. Kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba kitakwenda ku happen kwenye episode zinazokuja mbele, lakini kwa wakati huu kitu cha msingi zaidi ambacho nimefikiri kwamba wengi watakuwa wamekifurahia ni maneno ya ukarimu aliyeyazungumza aliyekuwa mtoto wa chifu wa zamani. Kwanza nisitumie msamiati aliyekuwa, ni mtoto kabisa wa aliyekuwa chifu wa himaya ya Mantale. Yes, moja kati ya vitu ambavyo tumevigundua ni kwamba Dogo ama Maginga anafaa kabisa kuwa chifu mpya wa himaya hii. So nafikiri kwamba hata Mr. ama Ngalewa alitakiwa kumsikiliza Binyanza, kwa sababu kama anataka kumtumia Maginga kuchukua utawala huu atakuwa hajafanya makosa, kwa sababu Maginga anaonekana kuwa na hofu, lakini pia anaonekana kujali maisha na ustahimili wa maisha ya watu. Hii ni mara baada ya kugomba, baada ya kupata taarifa ya kwamba wanahimaya ya Mantale wanapeleka 50% ya mazao ambayo wanayo kwa chifu kwa ajili ya sherehe za mavuno ambazo zitakwenda kufanyika kwa ajili ya sherehe ya harusi ya binti yao. Nafikiri kwamba utapata kugundua ama umegundua kwamba Maginga anafaa kuwa chifu ama hafai kuwa chifu, kwa sababu amekataa kabisa kabisa akisema kwamba 10% ndo zinazotakiwa kutolewa kwa mazao wanayopata ama wanayoyamiliki wanahimaya ya Mantale na sio 50. Hiki ni kitu ambacho tunakiita kitaalam unyonyaji, na huu unyonyaji unafanyika na chifu. How come mwanahimaya anatoa 50% ya kile anachokipata? Unafikiri yeye atabakiwa na nini? So kitu ambacho pia nafikiri kwamba kidogo akosee ni kuhusiana na namna alivyokuwa akisema kwamba siwezi nikaruhusu himaya yangu ama wanahimaya yangu wateseke. Sasa hiki ni kitu ambacho kingemfanya hata yule mwanadada aliyekuwa akizungumza naye akipeleka mazao kwa chifu angegundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, na atakuja kugundua siku ambayo itatangazwa kwamba mtoto wa chifu wa himaya ya Mantale yuko hai, na huu uvumi kama utasambazwa na mtaalamu wetu msambaza habari ama kipikipiki posta wanayemuita Manyakenda, basi hata yule dada atapata kugundua kwamba huenda huyo mtu anayezungumzwa kwamba ni mtoto wa chifu aliyepita atakuwa ni Maginga, kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akigomba pindi ambapo alimshuhudia akipeleka yale mazao kwa chifu. Lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho nimekipenda kwenye hii tamthilia ni kwamba wako serious, hakuna mwigizaji ambaye anachekesha humu ndani. Sasa kitu ambacho pia wengi wamejaribu kukizungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo mipango ya watu wengi inaharibika kwa sababu ya mdomo wa Manyakenda.